Mimi ni mtu wa kwanza ambaye nilisema siamini kwamba TP Mazembe inakuja Young Africans kujifunza. Ni uongo. Na ndicho ambacho kinachoendelea kwa hivi sasa.
Kuna shaka yote pia uwanjani kwa namna ya kikosi cha Young Africans, Engineer Hersi pia bado una mashaka naye kwa namna kikosi kinavyoendelea uwanjani?
Mashaka sina nayo kwa namna ambavyo timu inavyoendelea uwanjani sana, sina mashaka sana, licha kuwa anatakiwa aingie sokoni sana. Sasa kuingia sokoni sana, je, deni umemaliza? Deni umemaliza? Maanake kama Young Africans isipomaliza deni, kikosi hiki sio cha kuvuka robo finali.
Bwana Ambokile bwana, kwamba Young Africans.
Nisikilize Singano, acha ubishi. Young Africans isipomaliza deni la Augustine Okrah Magician ambaye walimtambulisha kwenye box la friji Zanzibar, robo finali sioni. Kwanza ina wakati mgumu sana Young Africans wa kupenya robo finali. Hapa mpaka dakika ilipo.
Hesabu zinarudi.
Watu wanadanganyana kwamba gusa achia imerudi. Hakuna.
Bwana, kwani hujalizishwa na yale namna Young Africans mpaka hivi sasa naona mechi ya Mashujaa alivyocheza?
Kwa kitu gani? Kwa kitu gani shehe?
Watu wameridhika, lakini bwana Ambokile.
Hakuna anayeridhishwa, mtu anaridhishwa matokeo tu. Lakini Young Africans ushindi wake hata kama imeshinda dhidi ya Mashujaa ni sawa mganga ambaye ametoa majini naye kafa. Nisikilize, wakati Mashujaa wanacheza wanakwenda kuishambulia Yanga, wewe ulikuwepo uwanjani, kuna mwana Yanga alikuwa anashangilia.
Yani kwamba
Kila mmoja anashikilia roho hivi. Oya, vipi huko, vipi huko, vipi huko? Ngushi kafanyaje? Kakosa. Alhamdulillah. Unanipata ninachosema?
Lakini Ramovic amesema kadri siku inavyoenda ngoma inaanza kubadilika taratibu.
Amna, Ramovic anatupanga, amna. Hakuna improvement yoyote. Bado Young Africans inacheza kwa kufurukuta tu.
Amekuja mwalimu wa fitness. Kuna namna kweli wachezaji wameongezeka fitness kama alivyosema Ramovic kwamba wachezaji wake hawana fitness.
Hapana. Bado naiona Yanga ni ile ile. Hakuna cha kuongezeka chochote. Ni ile ile. Na ndio maana utakuja kuona Fruko dakika 15 si 20 kipindi cha kwanza, baada hapo nini kimeendelea? Mashujaa hawa hapa. Si umenipata vizuri? Naomba niwakumbushe kitu kimoja. Yanga ya Gamondi msimu uliopita, si ndio? Sio ya msimu huu. Lazima watu muelewe hicho kitu. Yanga ya msimu uliopita, usijichanganye kuinyang'anya mpira. Hawakupi muda wa kupumua. Sawa, lakini Yanga ya msimu huu unapumua unavyotaka wewe. Yanga ya msimu huu shambulizi linaweza likaanza kwa opponent, salamu kwa golikipa. Maana yake nini? Bado kuna maeneo baadhi ya wachezaji wanakabia macho. Na katika kitu kibaya zaidi ni Max kudrop performance yake.
Young Africans kujifelisha kwa ujumla.
Yes. Yaani kitendo cha Max msimu uliopita wa Miguel Gamondi, yeye ndiye alikuwa ndo mfia timu uwanjani. Mipira yote kwa 80% ananyang'anya yeye. Wambaki wavivu tu saizi.
Young Africans wamebaki kwa nini?
Yeye wambaki wavivu tu. Max mpaka arejee Max kwenye fomu yake.
Young Africans wamebaki wavivu Ambokile.
Mpaka arejee Max kwenye fomu yake, lakini vinginevyo wale wote wavivu wale.
Endelea kunena, endelea. Ambao unazungumzia wavivu wakina wapo wakina Stephane Aziz Ki, wakina Pacome Zouzoua.
Sikiliza, Aziz Ki mpira ananyang'anya kwa bahati nasibu wote kina Chama hawa.
Aziz Ki hivi sasa anaweza akajificha kwenye matokeo ya Young Africans ambao anayapata, lakini kiwango chake bado.
Kinachomhukumu Aziz Ki ni rekodi ambayo alifanya msimu uliopita. Lakini sitaki kuamini kwamba msimu ana fomu mbovu sana, hapana. Kweli anafurukuta, lakini rekodi yake ndiyo ambayo inayemhukumu kwa kiwango kikubwa sana. Kiwango kikubwa sana. Azizi mfano angeenda kwenye timu nyingine, inawezekana angekuwa na kiwango bora zaidi, kwa sababu angekutana na watu ambao pengine fomu yao ni bora zaidi, angepunguziwa majukumu. Sawa, angepunguziwa majukumu. Ngoja nikwambie, kwenye mechi ambayo ushindani kati ya Faisal na Azizi ya mwisho Benjamin Mkapa, mnaikumbuka ile game?
Mechi zile Tabora.
Unamwona kabisa Azizi anapambana katika hali ya mwisho kabisa, anakwenda kufunga goli la tatu kama sokosea. Kakaa chini, yani kalala kachoka.
Amelala. Hoi bin Taban.
Si ndio? Aya, msimu msaidia nani? Maanake moja kati ya faida ya timu kuwa na form bora zaidi, iwe inapata matokeo chanya, mnapata nguvu kwamba okay, opponent wetu tunawamudu. Lakini ikitokea kustruggle namna hii, maana yake mnaonekana ni mnavurugwa zaidi, nguvu ya upambanaji inapungua.
Tumalizie swala la mwisho kwa Young Africans.
Yeah.
Umezishuhudia mechi nyingi sana. Dirisha la usajili hivi sasa lipo wazi. Young Africans ni timu kubwa, tunaiheshimu sana Ambokile. Muda wote deni wanaweza akalipa na wakatoa taarifa kwa umma na mambo yakaendelea vizuri.
Yeah.
Dirisha lipo wazi. Young Africans, wapi marekebisho ambayo unaona dirisha hili dogo wakirekebisha kama ilivyozungumzia, basi matumaini ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika yanaweza akarudi?
Yes, kama Young Africans italipa deni la Magician Okrah, mahali pa kurekebisha kikosi chao, cha kwanza ni kumpata golikipa ambaye ana ubora Au wa kumfikia walau Djigui Diarra. Young Africans wana kipa mmoja tu, Djigui Diarra.
Yupo Komeni.
Hamna kipa pale.
Komeni Abubakar.
Nisikilize, hamna kipa pale.
Kwa nini Ambokile?
Makosa si umeona jana. Unaona kabisa kipa hamna, yule ni konda. Dereva ni Djigui Diarra.
Abubakar Komeni. Ambokile, naomba urudie kitu ambacho unakiongea kwamba Komeni Young Africans.
Sikiliza, golikipa wa Yanga namba 1 Djigui Diarra ndiyo dereva. Wale wengine wote ni makonda wale. Kila mmoja naomba chenji.
Komeni Young Africans, Ambokile.
Ni konda. Sio Komeni peke yake, mpaka Msheli. Bado naona wamezidiwa vitu vingi sana na Djigui Diarra. Kitendo cha Djigui Diarra, kutoka national team, kocha anasema anaona kabisa hapa sina mbadala. Yuko aheri acheze wakati ana injury. Sawa, ni message nzito sana kwa management ya Young Africans. Watachukia tu ambao hawana maarifa. Lakini mimi nawaambia management ya Young Africans, kitendo cha kocha Miguel Gamondi, kitendo cha kocha Ramovic kumtumia Djigui Diarra wakati ana injury, si ndio? Maanake huku hakuna watu. Sasa la kwanza la kurekebisha, kama wakilipa deni ni kwa golikipa idara ile, lazima wana utajiri pale eneo lile. Wakifeli nje ya nchi, wapambane wanavyoweza, wamshawishi Aishi Salum Manula, atakuofa exposure na experience aliyokuwa nayo. Nchini Tanzania golikipa namba 1 mzawa ni Manula peke yake, ambaye ana vitu vyote vya kafu, kwa maana kwamba experience na exposure. Yule akikaa na Djigui Diarra, lango la Young Africans liko sehemu salama salimini.
Diarra, kabla tujaendelea hapo, Diarra anakosekana kwenye mechi sita.
Lakini hao wenzangu na mimi hamna.
Mechi nyingine kubwa ni dhidi ya Al Hilal, dhidi ya TP Mazembe na dhidi ya MC Alger. Kuna namna Young Africans michezo mikubwa kama hii kwa injury ambayo ameipata Ambokile, unaenda kuona ni Young Africans ambayo inapitia wakati gani kumkosa Djigui Diarra?
Kama Young Africans itamkosa Djigui Diarra kwenye mechi 6 ambazo nyingine ni ligi ya mabingwa, naiona Young Africans ikipata wakati mgumu sana, na endapo isipolipa deni na kufanya maboresho maeneo mengine. Lakini kule wajapo golikipa wa Yanga walivyo, wasema wewe jaribu tu golini. Yaani ukimtoa Djigui Diarra, hawa Komeni na Msheli wanaitwa wewe jaribu golini. Wewe jaribu golini tu. Imo. Yaani ukijaribu tu imo. Maana yake nini? Hawana ubora. Kwa hiyo kama Young Africans itamkosa Djigui Diarra kwenye mechi 6, si ndio zijazo, ligi ya mabingwa iwemo ndani, na Mazembe anakuja hapa, pale hamna kipa.
Hesabu zilizopiga Young Africans katika hatua za kuelekea robo finali huenda zikafeli kwa kumkosa Djigui Diarra
Huenda zikaferi kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu mtu wa kwanza anayechangia ushindi kwenye kikosi ni golikipa. 50% ushindi unaanza kwa golikipa. Sasa kama una golikipa pazela mama ntilie, unauliza oya supu ipo? Ipo, njoo unywe. Ni msiba. Kulingana na wapinzani ambao wanakutana nao, Al Hilal au TP Mazembe. Lazima niwaambie kitu kimoja. Mazembe ambayo imecheza Kongo itakuja kubadilika kabisa hapa nyumbani.
hapa da.
Liwalo na liwe, kwa sababu hakuna msalia mtume hapa. Yanga inatafuta alama, Mazembe inatafuta alama.
Wamesema kama wameweza kutoa sare kule hapo huenda akamnyoa mtu.
Yes, itakuwa ni mechi ngumu sana kwa Young Africans. Sasa kama utamkosa Djigui Diarra, maana yake umekosa director ambaye anajua mapambano. Kwa maana kwamba okay, sikiliza, ramani za opponent wetu ni hizi, kaa na fulani na fulani na fulani. Sawa? Ni washauri hawa vijana kina Kome na Msheli. Moja kati ya sifa ya golikipa ni kuwakumbusha defenders wao. Lazima wafanye hicho kitu.
Komeni aongee golini.
Na ndio aongei, na ndio maana ukaona hata kipindi ambacho Simba wana mtu kama Ali Salim, si ndio? Katika mtu ambaye alionyesha ukomavu mkubwa wa kumkomaza Ali Salim alikuwa ni Henock Inonga Baka Varane. Yaani alikuwa akidaka mpira Ali Salim anakwenda kumkumbatia kinoma. Kwa nini? Anamtengenezea confidence, jiamini mwanangu.
Kaza.
Si ndio? Kaza. Lakini bado nakuja kuona kwamba magolikipa wa nchi hii kulingana na akademi zetu ambazo tuko nazo za michongo ambazo hazifundishi misingi sahihi, magolikipa namna gani ambavyo wanatakiwa kudaka. Magolikipa nchi kwa asilimia kubwa wana vipaji tu ila hawana ubora.
Watu walianzisha ule mjadala wa magolikipa wa kigeni hawatakiwi katika ligi yetu.
Nani kakwambia? Nani kakwambia? Young Africans ingekuwa na golikipa mzawa isingefika finali Confederation.
Young Africans ingekuwa na golikipa mzao.
Ingekuwa na golikipa mzawa isingefika Confederation finali. Isingefika. Lakini ni ubora wa Djigui Diarra. Sawa, huyu ni golikipa mkubwa barani Afrika. Unaipata vizuri. Kwa eneo lingine la kuboresha Young Africans ni kwenye kiungo namba 6.
Katikati.
Katikati pale. Ukipata kiungo namba 6 katikati, kulingana na muda huu mfupi, defenders wabaki hawa hawa, lakini katikati pale midfielders namba 8 Na namba 6 Yanga hawana. Hawana, wote wamechoka. Wote wanapilika pilika tu. Ukimtazama Mudathiri yule sio huyu. Sawa? Mudathiri yule sio huyu. Ukimtazama mtu kama Duke Abuya akicheza katika eneo lile, hana ubora wa kuifanya Young Africans idominate game popote pale. Ubora wa Mudathiri, ubora wa Dr. Khalid Aucho msimu uliopita ndio ulisaidia, pamoja na Max Nzengeli ambaye kuna muda timu kama haina mpira anatoka kuwa winga na kuja ndani, ulisaidia Young Africans popote ilipokwenda katika mashindano ya CAF, si ndio? Ikadominate game. Lakini msimu huu unakuja kuangalia Dr. Khalid Aucho anahitajika kupata mbadala wake, lakini Max Nzengeli anatakiwa kupata mbadala wake. Mtu kama Mudathiri yeye ndio yuko hoi, na jana mmeona kwenye box anaanguka mwenyewe, na inabidi aende kwenye maombi.
Mudathiri kachoka.
Mudathiri ni Machara shancheza, aende kwenye maombi Mudathiri, aende.
Mudathiri unasema Ambokile Mudathiri? Ah.
Kama ni kweli shida ipo, aende kwenye maombi.
Wachezaji wengi wanakimbilia.
Lakini kwa fomu ilivyoshuka pale Young Africans wanatakiwa kupata mbadala mwingine. Jean Baleke ni mtu ambaye anatakiwa kuondoka haraka sana Young Africans.
Baleke?
Anatakiwa kuondoka haraka sana Young Africans.
Kwa nini jicho lako linamulikaje?
Lazima wampate mbadala. Kama utampata Jonathan Sowah, naona kabisa. Na Soa kama wakimpata Young Africans, shughuli ya Dube kwa hili.
Dube yuko moto, lakini anasema maombi anafanya kazi.
Hamisi, moto wapi? Nisikilize. Unaweza ukaona maombi umeombewa, kama una quality unakuwa naomba za vipindi tu.
Ambokile ni mtu ambaye ulimkataa Dube kwamba hawezi hata kufikisha magoli 10 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Huenda akakumbua kwa hiki ambacho anakifanya hivi sasa.
Nisikilize. Mimi Dube hawezi kuniumbua. Mimi ni mchambuzi ambaye ninasema kitu ambacho kimetokea. Dube kafeli, nitaambia hapa amefeli. Hawa kina Komi ni kama wataelewa ninachokisema, watasema chuma cha Mjerumani unachokisema ni sahihi. Uwezo kana ni golikipa unakaa kimya mwanzo mwenga, haiwezekani.
Mpaka hivi sasa Dube huenda ndio striker ambao Young Africans wakamtegemea kwa alichokifanya.
Ndiye mshambuliaji namba 1 ambaye wako naye, maana yake ndo ana goli 3. Musonda na goli 1 kama sokosea. Lakini Jean Baleke ambaye naye haeleweki alikuwa na goli 2, si ndio?
Ana goli moja. Ana goli moja.
Ana goli 2 kama sokosea. Kwa mpaka dakika hii top scorer wa Yanga ambaye ni mshambuliaji halisi ni Dube ambaye ana goli 3. Maana bado Dube kazini kwake kuna kazi nzito ya kufanya. Huu sio muda wa kubweteka, na ndio maana akakiri wazi akasema msimu huu siwezi nikasema mimi naweza nikawa top scorer kwa sababu washambuliaji wanao score ni wengi. Unipata vizuri?
Kozi mwenyewe aliongea.
Ameongea, maana yake anajua shughuli ya mtu anaitwa Elvis Rupia. Mtu na nusu.
Lakini kama Dube kweli mechi ijayo tena pale pale uwanja wa KMC, si mbali Ambokile. Kweli akipiga hat-trick tena mazuri.
Inaweza ikatokea kama Young Africans kwa system ambayo amekuwa nayo.
Wanaweza.
Jana kuna baadhi ya vitu nilikuwa navisoma. Young Africans kila mmoja wachezaji wanaanza kuambiana kuutaka mchezo. Na katika kitu ambacho nilikisoma, nilikuwa nimekaa upande wa Yao Yao pamoja na Pacome Zouzoua. Unaona ule ushirikiano wao waliokuwa nao ni watu ambao wanataka kufanya jambo fulani ambao ni bora. Kwa hiyo kama wakiendelea hivi, anaweza kascore vizuri tu.
Kibwana Shomari amerudi, Faridi Musa amerudi. Tuliwazungumzia mengi sana katika interview ambazo zimepita hawa watu wawili. Sasa Kibwana Shomari. Kocha amefanya rotation bwana Ambokile. Kibwana ndio yule ambaye tunamjua.
Yeah, nampongeza, amekuja na form bora katika mechi yake ya kwanza. Wacha tungoje tuone kwa sababu mechi ziko nyingi. Lakini siwezi nikamsifu sana, lakini kulingana na ushindi ambao amekutana nayo wa level ya ligi yetu, yes, performance yake imekuwa ni bora zaidi. Lakini sambamba na hilo pia ni kwamba Kibwana sio mgeni kucheza Young Africans. Amefika finali huyu na kikosi Young Africans kunako Confederation. Kwa hiyo naona kabisa kwamba haya ndio majukumu yake. Ninampongeza kwa kujitunza na kujua yeye ni mchezaji, anatakiwa awe ni mchezaji wa aina gani. Na kama angekuwa mchezaji ambaye hajitambui, leo hii huyu Kibwana Shomari huyu angekuwa na kitambi.
Kibwana Shomari angekuwa mchezaji ambaye
Angekuwa na kitambi. Yaani Kibwana Shomari angekuwa ni mchezaji ambaye hajitambui kwamba yeye ni mchezaji, iko siku atacheza. Leo hii angekuwa na kilo ambazo zimeongezeka na kitambi juu. Lakini nampongeza, amejua yeye ni nani, na ndio maana ametupa form bora katika mechi ambayo wamekutana na Mashujaa.
Usajili wa Boka pamoja na Valentine Ouma. Hawa watu wametoka katika timu moja kule Kongo.
Yeah.
Young Africans wamelamba dume ama Simba Sports wamelamba dume kwa kadri siku zinavyo kwenda Ambokile, unavyowachunguza watu wawili Boka pamoja na Valentine Ouma.
Mpaka dakika hii kwa fomu ambayo alikuwa nayo Valentine Noma, kwangu mimi ni best kuliko Shadrack Boka. Boka akimuondoa spidi zake, lakini ana changamoto ya composure kwa kiasi kikubwa sana. Lakini najaribu kuangalia namna ambavyo Valentine alivyo ni moja kati ya fullbacks ambao unaweza ukawatumia katika maeneo yote, kwa maana kwamba ubora wake aliokuwa nao kidogo kuna kitu ambacho naona kabisa kwamba anacho cha kumzidi Shadrack Boka ambaye faida yake kubwa zaidi ni spidi. Haimaanishi ni mchezaji mbaya. Ukijichanganya na kupasua kweli Shadrack Boka. Lakini mpaka dakika hii Valentine Noma naona kabisa katika time ambayo amepewa, yes, kuna kitu ambacho ameanza kukionyesha ambacho ni bora. Lakini so far wote ni wachezaji wazuri. Yes.
Sawa, tumezungumzia vizuri kwa upande huo. Sasa namna wekundu wa Msimbazi Simba, watu wana hamu sana kumuona Elie Mpanzu.
Yeah.
Watu wanajiuliza sana Simba kunako amesajiliwa mchezaji siku nyingi sana lakini vibali havijakamilika, lakini Ahmed ameongea kwamba asilimia 99.99 na asilimia kubwa sana ya kucheza. Unafikiri Mpanzu kuna kitu ambacho Simba wanataka kukiona kwake yeye? Pia wana hamu kubwa sana ya kumuona kwa namna ya uji wake katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ambokile.
Sasa kwa issue ya Elie Mpanzu, kwangu mimi hadi nimuone nijue je, ni mchezaji kweli au amepambwa tu. Wachezaji nchi hii kupambwa sio mara ya kwanza. Alipambwa mtu kama Fred Michael Kubran, yuko wapi? Akapambwa mtu kama Baba Karisari, amemkaba Ronaldo, yuko wapi? Kwa hata kwa huyu Nabii Elie Mpanzu, mi mwenyewe siwezi nikamwamini kwa clip tu za YouTube. Games ipo dhidi ya Kagera Sugar, tutamuona. Na mimi nikimuona tu nifuateni. Sawa?
Yaani ukimuona tu Mpanzu bwana yupo uwanjani.
Yaani nikimuona tu kwenye game Nabii Elie Mpanzu nitawaambia bwana, yaliyomo yamo hapa, Simba imepigwa.
Bwana. Mbona tumemuona uwanjani?
Niliwaambia kuhusiana na Mutale.
Joshua Budo.
Niliwaambia mapema sana. Mnaona kinachoendelea?
Budo naye anatakiwa ende kwenye maombi
Kama ikimpendeza, akiona inafaa.
Kama kweli mtumishi na anapozwa.
Akiona kweli inafaa yeye. Lakini so mpaka dakika hii unaona kabisa kama ni mchezaji ambaye bado ana furukuta ndani ya Simba Sports Club.
Kuna nyakati huenda wachezaji wanazipitia kama hivi tunaona hadi kwa mchungaji kweli kuna nyakati ambazo mbalimbali wanazipitia kuhusiana na maisha yao ya soka, kama kweli hadi wanaenda wanaombewa na wanafanya vizuri sana Ambokile. Kuna nyakati kama wao wachezaji kweli kuna nyakati wanazipitia.
Unajua kwenye soka la Afrika kuna mambo mengi sana ambayo yapo. Kuna wakati unaweza ukaona kipaji, lakini yuko mtu ambaye asiyependa wewe uperform akakufanyia manuva yoyote yale. Hiyo iko. Mwanzo wakati nasema Dube huyu viatu vyake vilindwe.
Of course unaongea.
Sawa? Huyu fulani viatu vyake vilindwe. Watu akasema wewe mshirikina, si kimekwenda kimerudi. Sawa? Sasa mimi nampongeza Dube, nampongeza Ateba kwa kunithibitishia kwamba ambao nilikuwa nayasema yapo, kwamba hawa wachezaji vitu vyao vilindwe. Kwa nini? Mimi najuana na wachezaji wengi sana, wengi sana. Na haya mambo nayajua yapo mengi sana. Wachezaji wanachukuliana jezi, wachezaji wanachukuliana socks, wachezaji wanachukuliana viatu, wanachukuliana. Na ndio maana nikasema mapema, huyu Dube huyu vifaa vyake vya michezo vilindwe. Wakatukana sana. Dube kumbe amenisikiliza, kaenda kwa Mtalemwa. Kapigwa fire jana, jana kascore goli 3. Haya wewe unasemaje ambapo kwa sasa mimi ni mshirikina?
Kwa kuna nyakati wachezaji wao wanazipitia.
Lazima waende. Na niwaambie sehemu sahihi ya kwenda, waende kwa kina Mtalemwa na watu wengine huko. Wakapigwe fire. Wanaweza kufanya vizuri. Katika kitu ambacho ni kibaya katika soka la Tanzania, nisikilize. Katika kitu ambacho kibaya zaidi, na ndio maana hata bodi ya uendeshaji ligi kuu imeingilia kati kukomesha vitendo ambavyo vinavyoashiria imani za ulozi. Ni msimu huu. Msimu huu mpaka ball boys wanashirikishwa kwenye haya mambo. Nisikilize Singano, mimi na acha ubishi. Katika kipindi ambacho msimu bodi ya ligi imeamua kuingilia kati kukomesha haya mambo ni msimu huu. Tangu msimu uliopita, yes, tuliona kina Gadiel Michael Mbaga, tuliona masuala mazima mengi ya kamati za ushirikina, mengi sana ambayo yanaashiria masuala mazima ya ulozi. Msimu huu ndo usiseme. Msimu huu kuna pini nyingi sana zinapigwa. Nyingi sana nakwambia. Wewe ukitaka ujue hayo, ndio maana kina Dube ameenda kwa kina Mtalemwa.
Kuna Ateba, watu wengi ambao wameenda.
Wengi wameenda, wengi wameenda.
Kuna watu hapo huenda wachezaji wameenda wengi lakini kuna vitu akionyesha.
Na wakiskoa tutakuja kuona mwingine kaenda.
Kaonyeshwa. Pengine na yule mchungaji kuna vitu akifunga na anaachia clip.
Wewe subiri uone.
Mchungaji baada ya mchezaji kufanya vizuri anaachia clip.
Sasa na mimi nampongeza sana mtumishi wa Mungu Mtalemwa kwa hiki anachokifanya.
Kwa hiyo
Amekuja kuokoa na kukomesha masuala mazima ya ulozi katika soka la Tanzania.
kauli ya mwisho ya Ibrahim Ambokile, chuma cha Mjerumani, tumeongea naye mengi sana kimichezo ndugu yangu. Shukrani sana kwa timu yako. Neno moja la mwisho kwa mashabiki zako Ambokile.
Yes, kikubwa tuendelee kupenda mpira zaidi na tusiowafia timu. Angalizo, angalizo. Simba wakipata sare kwenye mechi ya Kagera Sugar, Yanga wakija akishinda, naiona gusa achie ikiwa tesa sana KMC.
Ambokile. Na kule Simba namna mechi nyingi sana na Kagera Sugar kutoka kule ni ngumu sana Kaitaba.
Ili ubaya ubwela uendelee, Simba wasije wakaruhusu Young Africans michezo wawe sawa, alafu Yanga iongoze kwa alama 2.
Shule yao imeisha.
Mechi itakuwa ngumu sana, Simba itakuwa na wakati mgumu sana asipoangalia. Lakini kikubwa ili ubaya ubwela uendelee, Simba ishinde tu. Maana ubaya ubwela ukiendelea, na yani Simba inapoendelea kushinda, ubaya ubwela unaendana na kushinda.
Kaitaba sio sehemu nzuri sana kwa Simba Ambokile.
Ndio maana nimetoa rai mapema kwamba Simba kawe na umakini kwenye hii game. Vinginevyo wakiruhusu sare hapa, I say KMC patakuwa pagumu sana, kwa sababu shida ni kwamba Yanga ana mechi nyumbani. Si ndio? Yanga ina mechi nyumbani.
Nyumbani.
Simba ikikomaliwa kule, Yanga ikishinda huku tofauti alama 2.
Alama 2.
Kuna nini hapo? Kila mchezaji anapata booster hapo. Kila mchezaji wa Yanga Africans gusa achia twende kwao.
Ya Mwalimu Side.
Ndio inarudi sasa hapo. Yaani kama Simba usipokuwa makini katika mechi dhidi ya Kagera Sugar, wawe na umakini mkubwa sana wa kutumia nafasi. Namsubiri sana Elie Mpanzu. Je, atakuwa ni Mavugo ambaye ameongoza kwa offside kuliko magoli au atakuwa ni Nabii Elie Mpanzu kweli?
Nabii. Au.
Nasubiri. Mechi ikishachezwa tutakuja kukutana pamoja.
Bwana, shukrani sana Ambokile.